Hello Tanzania, mimi ni yule yule homeboy wako wa Kishua Machupa TZA kutokea Millard Ayo YouTube, lakini pia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, jina ni hilo hilo Millard Ayo. Kwenye website andika millardayo.com. Kama ilivyo ada za ndani na nje huwa nakutafutia alafu nakusogezea. Jukumu ni lako tu kutazama na kujifunza yale yote ambayo yapo ndani na nje ya Tanzania. Ni mwendelezo wa stori za machimbo yanayomilikiwa na mzawa kabisa Mtanzania Salim Alaudin Hasham. Nilikujuza pale Morogoro, wilaya ya Ulanga, Ipanko, nilikuonyesha namna ambavyo anafanya kazi zake, na leo nipo Gilevi, kijiji cha Mwakijembe, wilayani Mkinga, mkoa ni mkoa ule wenye mapenzi, nazungumzia Tanga. Tuko hapa kujua nini anakifanya mwekezaji huyu wa Kitanzania, madini gani yanachimbwa hapa, namna gani anafanya kazi zake hapa katika mgodi huu, lakini pia je, ana muda gani tangu alipoanza uzalishaji? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho, usisahau nyuma ya kamera yupo Ngachucha TZA. Mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, ni mwendelezo wa stori za kutazama namna ambavyo shughuli za uchimbaji wa madini zinafanyika. Majuma kadhaa yaliyopita nilikuletea migodi ya Mahenge Ulanga, namna ambavyo inafanya kazi ambayo inamilikiwa na Salim Alaudin Hasham na kampuni yake ya Ruby International. Leo nipo hapa kijiji cha Mwakijembe, eneo la Gilevi, wilayani Mkinga, mkoani Tanga. Hapa napo nimekuja kwenye machimbo ambayo Ruby International ni moja kati ya maeneo ambayo wanayamiliki kwa ajili ya uchimbaji wa madini. Na nimekutana na mkurugenzi leo nizungumze naye hapo anachimba madini ya aina gani na ni muda gani wameanza kufanya kazi katika mgodi huu wa Gilevi. Mkurugenzi, habari za wakati huu?
Salama kabisa, mambo vipi?
Safi, naona leo nimekukuta asubuhi kabisa unajiandaa hapa na kuingia mzigoni.
Yeah, alikuwa nataka kuingia kazini sasa hizi.
Hapa Gilevi naona kempo bado ni mpya mpya. Ruby International ina muda gani tangu walipoanza kuwekeza hapa?
Ruby International tumeanza kuja huku mwaka jana kwa maana ya kwamba kufanya research, kuona kwamba tunaweza tukawekeza, kwa hiyo mpaka kufikia mwezi wa pili mwaka huu tulianza kufanya mobilization. Kama unavyoona majengo yote ni mapya yanajengwa kwa ajili ya camps, lakini mashine zote kuzileta, kila kitu kuwa katika mfumo uko proper kabisa kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo rasmi mpaka sasa hivi tunaanza kazi ni almost kama miezi mitatu ya kujiandaa. Kwa hiyo mpaka kazi sasa hivi tumeanza kama mwezi mmoja hivi ndio tumeanza kuingia kutengeneza pit kwa ajili ya uchimbaji, na madini ambayo tunachimba hapa ni tourmaline, kwa maana ya green tourmaline ndio tumekuja kuchimba. Kwa hiyo tulijiridhisha kwamba kuna uwezekano kwamba tukapata riziki kidogo, lakini pia tukawa tumetayarisha kwamba watu wa wilaya ya Mkinga kwenye eneo la Kigwasi pia watakuwa wamepata ajira. Kwa hiyo tumeanza kazi kama almost sasa hivi tuna miezi mitatu kuanzia mobilization mpaka kuanza kazi.
Mgodi huu unavyoonekana ni kama haukuchimbwa sana. Yaani umechimbwa lakini haujaenda chini sana kama migodi yako mingine, mfano ya Ipanko pale.
Ndio.
Hii ndio imekuvutia zaidi kwamba tuwekeze nguvu sasa tuone tunaweza kupata madini kwa kiasi kikubwa.
Yeah, nafikiri hicho ndio kikubwa ambacho tulikuwa tumeanza kufanya research tangu mwaka jana. Tulifanya research kwa sababu ni mgodi ambao umeshafanyika kazi kidogo. Kwa hiyo kuna kitu ambacho waliokuwa wanafanya kazi mwanzo walikuwa wamepata riziki. Kwa hiyo sisi tukaichukulia hapo kufanya research, kama tukiwekeza kwa ukubwa zaidi inaweza kutulipa. Kwa hiyo tukajiridhisha kwa 50% kwa sababu unajua madini ya vito huwezi kujiridhisha kwa 100%. Mara nyingi inakuwaga 50, 60 to 70%. Ukipata hiyo hiyo tayari inakupa nguvu ya kuweza kuwekeza zaidi. Kwa hiyo maana tukaamua kuja kuwekeza, kwa maana tulijiridhisha kwa hiyo percentage.
Programu hii kwa mipango yenu kama kampuni inaweza kuchukua kwa muda wa miaka mingapi kuifanya hapa katika kijiji hichi cha Kigwasi?
Kwa uchache tutaifanya hii kazi kwa minimum haitapungua miaka 10. Ya, lakini sasa hivi tumefanya mkataba na wenye mgodi kwamba sisi tumekuja hapa kama investor kwa sababu mgodi ulikuwa umeshamilikiwa. Kwa hiyo sisi tumeingia hapa kama investor, tuna mkataba wa miaka 5. Kwa hiyo kila baada ya miaka 5 kama itakuwa inatulipa basi tutakuwa tuna renew mkataba mpya.
Tofauti ya eneo hili na migodi mingine niliyoiona hapa, kidogo mpo kitalii talii sana. Ni kwa sababu mnaanza baadaye mnatengeneza kempu kubwa, ama ndio mmeamua hapa muwe kwa mfumo huu wa utalii? Nimeona mahema na hata wewe mwenyewe pia nimeona mmekaa kikalcha kalcha sana.
Nimeamua kufanya hivyo kwa sababu kwanza ni mgodi mpya, lazima tuangalie mwendo wake unaendaje. Lakini kingine mi napenda sana hizi adventure, yani umeona kama hii nimenunua hapa hii, kwa maana kwamba site yoyote naweza nikaenda nikafungua, hii ni nyumba ina kila kitu, lakini kwa muendelezo ambao, kwa sababu sasa unajua sasa hivi Mahenge nakaa sana kwenye mgodi wa Mahenge, kwanza kwa sababu ni jimboni, lakini pia kule nimewekeza, kwa hiyo huwa nakaa muda mrefu, kwa hiyo siwezi kwenda kukaa lakini kwenye hii migodi mingine huwa nakuja kutembea mara chache. Kwa mfano nakuja kwa maana kazi tangu nimefanya mobilization ni mara ya kwanza nilikuja kufanya research, mara ya pili nimekuja kuelekeza jinsi ya kufanya, na sasa hivi nimekuja kuangalia mpaka kazi inaanza. Kwa hiyo almost nikija hapa sikai zaidi ya wiki moja, nikikaa ni siku 5 wiki, nakuwa nimepanga kazi na kila kitu. So nafikiri sihitaji sana kuwa na kempu yangu binafsi ya kuishi. Kwa hiyo hii peke yake mimi inanitosha kuishi kabisa.
Kwa maana hiyo kwa kipindi hiki cha miaka kadhaa hiki utatumia hii aina yako staili hii tu kuishi hapa.
Style hii tu kwa sababu natembea na timu yangu, kwa mfano labda mpiga picha nini na timu ambayo natembea nayo inatosha. Mimi humu nalala mwenyewe na kitanda cha futi 5 kwa 6 kwenye hii hema. Umeona kama vile kuna mahema mengine tumeweka hapa, timu ambayo inakuja nayo.
Ndio.
Kwa hiyo tunalala hapa kama hata tukiwa watu 10, yani kwa vitu ambavyo natembea navyo kwenye gari vinatutosha kwamba tutapika, tutakula na kazi tutafanya.
Kabla hatujaenda kwenye madini hayo, vipi tangu uanze hii miezi mitatu, kuna chochote ambacho umekipata kwamba kikakutia moyo kwamba kweli tunaweza kupata madini?
Unajua kwenye miezi mitatu ukijumlisha mobilization na kuanza uchimbaji, mobilization itakuwa imekula muda mwingi kuliko kufanya uchimbaji. Nilikwambia hii kazi ya uchimbaji sidhani kama itakuwa imefika mwezi tangu tuanze kufanya uchimbaji. Kwa hiyo hakuna kitu chochote, maana ni almost ni kama kazi tumeanza. Hii yote ilikuwa ni kwa ajili ya kuhakikisha watu wanaishi vizuri, camp wamepata, lakini mashine zimefika, vitendea kazi vyote vimefika na ndo kazi ianze. Kwa hiyo bado hatujaona kitu chochote.
Awali umesema kwa upande wa ajira kwamba kuna watu wananchi wa hapa pia nao wamepata ajira. Kwa hapa ajira ikoje? Kwa sababu moja kati ya kipaumbele chako kikubwa kwenye migodi yako ni kuwapa ajira wazawa. Kule Mahenge tuna wafanyakazi zaidi ya 300, 800 I think ulizungumza.
Yeah.
Lakini hawa wa Kigwasi ilikuwa bado. Kuna wengine ambao wana zile ajira za muda mfupi. Manake hapa nao pia wapo.
Yeah.
Hilo kwa muda huu tayari umeshaajiri wangapi, na namna ulivyoona ndani ya miaka yako 5 ama 10 ambayo utafanya kazi hapa, je, ni watu wataongezeka tena ili kuhakikisha kwamba kazi zinakwenda?
Hapa tuna ajira za kudumu kama 20 na ajira za temporary kama zile za kule ambazo nimekuelekeza hapa mpaka sasa hivi tumeshaajiri watu 70, na almost ukiangalia kwenye kazi yangu haihitaji zaidi ya watu 50, lakini mpaka sasa hizi nishafikisha watu 70.
Naam. 70.
Ni vile tu kwa sababu sasa unakuta watu ni wengi na wenyewe wanajitafutia riziki na wanatumia nguvu zao, basi unaambia tufanyeni kazi, hicho kidogo kitakachopatikana basi watagawana watu wote, sio mbaya. Lakini sikuhitaji kwa kazi ya kuanzia hapa, sikuhitaji watu 70, nilikuwa nahitaji watu kama 50, lakini nimeongeza watu 70 na naamini kwa hii kazi inavyoenda itazidi, kwa sababu lazima uangalie kwanza hii kazi kweli inahitaji watu hao. Kwa hiyo nimeongeza kutoka 50 mpaka 70, lakini naamini watakuwa zaidi ya 100 mpaka 200 kwa sababu ya jinsi ambavyo nataka kuutanua mgodi pia.
Changamoto gani kubwa unakutana nayo hapa mgodini?
Changamoto kubwa hapa ni kwamba eneo hili kwanza, eneo hili lilichimbwa miaka mingi. Mgodi nimekuta shimo lina maji. Ukienda kuangalia mgodi unakuta maji ni mekundu, yamekuwa kama na chemical, lakini chemical ambayo imetokana na madini yenyewe. Ukiingiza pambo kuyanyonya, pampu moja unatumia siku moja mbili inakuwa imekufa, imelika kabisa, ni chuma kinaisha.
Kwa hii ni changamoto nimekutana nayo hapa. Sasa tunahangaika jinsi gani tumechukua maji tuyapeleke maabara tupime tuone kama ni kemiko gani inaua hizo chuma, labda tukichanganya na kemiko gani watushauri, ili tuje tuitie tuweze kunyonya yale maji yaondoke, kwa sababu ndo maji tumeyakuta yamekuwa miaka karibu miwili mgodi haujafanyiwa kazi. Lakini changamoto nyingine pia kwenye maji ya kutumia, maji ya kutumia ya kupikia hapa tunayatoa mjini Tanga, na kutoka hapa mpaka Tanga ni kilomita 100. Tumechimba kisima kirefu hapa, lakini maji bado sio mazuri. Kwa hiyo pia na yenyewe tumeyapeleka maabara tuone kama tunaweza kuyapurify yaweze kutumika kwa binadamu. Hizo ndo changamoto kubwa nakutana nazo.
Kwa upande wa nishati ya umeme hapa ikoje? Kwa sababu tulizungumza Ipanko ukasema nishati ya umeme tangu ilipokuja kidogo imekupunguzia gharama za matumizi ya mafuta kwenye generator. Hapa nishati ya umeme ikoje? Ukiachana na hiyo swala la maji ya kutumia imekuwa ni changamoto, lakini bado mnaendelea kupambana nayo. Nishati ya umeme vipi?
Nishati ya umeme bado ni changamoto kwa sababu nimekuja kuangalia kutoka ambako umeme umeishia kwenye kijiji cha Mwakijembe mpaka kufika hapa pana umbali kidogo. Tutajaribu kuwa convince watu wa TANESCO kama wanaweza kuona matumizi yetu wakatuletea, lakini kwa sasa hivi bado tunatumia generator. Yeah.
Ushirikiano wa serikali, kwa maana serikali ya wilaya Mkinga, mkoa wa Tanga, namna ilivyoipokea kampuni unaizungumziaje? Ukiachana kwamba ni mwekezaji lakini pia ni mheshimiwa. Je, yale mnayokubaliana na bungeni kwamba wawekezaji tuwathamini, wawekezaji tuwapokee vizuri, tangu uje hapa kuna changamoto zozote umekutana nazo ama kuna vikwazo vyovyote?
Inawezekana kwa sababu hizo changamoto za wawekezaji wazawa kusumbuliwa mara nyingi zinakuwepo ukilichimba wa kawaida, lakini huwezi jua, labda kwa sababu mimi mheshimiwa mbunge labda na wenyewe, lakini binafsi kwenye wilaya ya Mkinga pamoja na mkoa wa Tanga kwa ujumla wamenipokea vizuri, vizuri na ushirikiano napata, na tofauti na miaka ile, kipindi kile nimeenda kuwekeza Tunduru, sikuwa mheshimiwa mbunge, nilikuwa nakutana na changamoto nyingi sana kiukweli, lakini sijui labda kwa sababu sasa hivi ni mheshimiwa mbunge au labda wameona jinsi ambavyo nafanya kazi, kwa sababu kila siku kampuni inakuwa, labda ndo kikubwa ambacho kina, lakini nawashukuru wamenipokea vizuri na kila kitu kinaenda sawa.
Upo kwenye kamati ya nishati na madini I think.
Ndio.
Wewe ni mjumbe kwenye kamati hiyo. Unapofanya shughuli hizi wewe, unapoenda kwenye kamati, yapi unayapeleka kule kuhakikisha kwamba wengine hawakutani na changamoto? Kwa sababu kama nimekunukuu vizuri, awali wakati usio mheshimiwa mbunge ulikuwa unapata changamoto kidogo. Je, wale wawekezaji ambao sio viongozi, kwa maana bado wanapata zile changamoto, yapi mnayasimamia nyinyi kama watunga sheria na wasimamizi wa serikali?
Nikiwa kama mjumbe wa kamati ya nishati na madini, tunajaribu kupeleka michango yetu na kuishauri serikali. Unajua sisi tunaisimamia serikali, lakini pamoja na kuishauri, lakini serikali pia inafanya maamuzi. Kwa mfano mimi nikiwa kwenye kamati ya nishati na madini, vingi nilijaribu kupendekeza au kushauri yale ambayo yatapunguza changamoto kwa wawekezaji wa madini, especially hawa wawekezaji wa madini ya vitu. Unajua uwekezaji wa madini ya dhahabu, uwekezaji wa madini ya viwandani, uwekezaji wa madini ya vito yana tofauti. So my baseline ni kwenye madini ya vito kwa sababu ndio ambayo naifanyia kazi zaidi. Kwa hiyo tumeshauri vitu vingi, kuna baadhi ya vitu vimefanyiwa kazi na naamini vile vile ambavyo havijafanyiwa kazi labda watavifanyia kazi, lakini bado changamoto haziwezi kupungua, haziwezi kuisha kwa sababu kama unafanya kazi haina changamoto sio kazi ya kufanya, na kama unafanya kazi ambayo ina changamoto ambazo hazitatuliki pia sio kazi ya kufanya. Kwa hiyo kazi yoyote lazima kuwe na changamoto.
Nafikiri mingine tutazungumza site kule tukaone namna ya kazi zinavyokwenda, kwa sababu mgodi huu unaona ni mdogo tofauti na mingine. Kwa hiyo tunaweza tukazunguka kwa kuangalia kwa upana wake na kuona kazi zinavyofanyika.
Hamna shida, karibu sana.
Sasa tunaona kazi imeanza.
Yeah.
So far, na kama ulivyosema mgodi huu ni muda kidogo haujachimbwa. Kipi kwa sasa kinafanyika ili kuhakikisha kwamba sasa muweze kuanza uzalishaji?
Cha kwanza kabisa ninachokifanya sasa hivi tunasafisha mgodi, kwa sababu mgodi ulikuwa hujafanyika kazi muda mrefu zaidi ya miaka miwili mitatu.
Ndio.
Kwa hiyo jinsi ambavyo tunafanya ni kuhakikisha kwamba tunausafisha mgodi mpaka tuje kukuta zile veni ambazo zilikutwa kipindi hicho ambacho kazi imeanza.
Ndio.
Kwa hiyo tuna blast, tunafanya clearing au kwamba tunasafisha, tuna blast, tunaenda chini mpaka tuje tukute hizo veni.
Kwa hiyo tutaanza kufikiri baada ya mwezi au miezi miwili ndio tutaanza production rasmi. Lakini sasa hivi tunafanya tu kusafisha.
Kwa maana hiyo ndani ya miezi hii miwili yote ni usafishaji tu na kuweka sawa kwa ajili ya kuanza uzalishaji.
Ni kusafisha tu. Yeah. Yeah.
Na hapo ndio ambapo sasa rasilimali zinakwenda without income.
Yeah, kila yani hapo unatakiwa tu ujitoe ufahamu. Kwamba unaingiza hela na kijui lini zitarudi.
Kwa design hii ndio inasababisha baadhi ya wachimbaji wa madini haya vitu wanakuwa wachache.
Yeah, kubwa sana. Bila kuwa strategic na hii kazi, kujua kwamba kuwaza kwamba kwa sababu unaweza kutumia miezi 6 mpaka mwaka mpaka uanze uzalishaji. Kwa unapokuwa umezalisha lazima uhakikishe umeweka mtaji wa kuendesha kazi kuanzia miezi 6 mpaka mwaka, kwa sababu hujui ni lini tena utazalisha. Hapa.
Jamii inatakiwa kuelewa vipi, lakini pia wawekezaji kuhusu kurejesha.
Yeah. Mimi kwanza nizungumzie Ruby kama Ruby.
Naam.
Ruby kama Ruby imejipanga kurudisha fadhila kwa jamii. Na ni kitu ambacho huwa natamani kukifanya. Yaani mimi nafurahi nikitoka waseme bana, zahanati hii ilijengwa na Ruby International, au madarasa haya yalijengwa na Ruby International, au ofisi hii ya kijiji ilijengwa na Ruby International. Hiyo ndio kitu ambacho mimi natamani, lakini wananchi wanatakiwa kupaswa kujua kwenye shughuli za uwekezaji, na ndio maana wanasema uwekezaji. Uwekezaji maana yake unawekeza alafu unakuja kupata baadaye. Alafu kuna biashara umenunua mahindi leo unaweza ukauza kesho. Hii unawekeza ili uje kupata kesho. Kwa hiyo wananchi wanatakiwa kuwaza kwamba mtu anapokuchimba madini hawezi kuanza leo na akapata leo. Inaweza kumchukua miezi 6, mwaka, lakini wakisema tu wamlazimishe mwananchi, lazima wampe grace period ya kufanya kazi, hata kama ni miezi 6, mwaka, wamfuate. Hata kama kwa sababu kupata taarifa wao hawana msimamizi yoyote ambaye anaweza kujua kwamba wanazalisha au hawazalishi. Lakini wakimpa muda wanaweza wakaenda kukaa na mwekezaji na wakafanya naye mazungumzo, bana, tumeshafanya kazi kama mwaka mzima na sisi labda tuna shida hii hii na hii. Kwa hiyo wanaweza kuelewana, lakini kumpa muda kwa mwekezaji itakuwa ni bora zaidi.
Mimi kifupi ni kushukuru.
Asante.
Bado tutaendelea kufanya vile ambavyo Ruby inafanya.
Ndio.
Tunajua yapo maeneo mengi mmewekeza, ipo sehemu ambayo mnafanya biashara yenu. Tutaona namna ambavyo mnachakata madini yenu, kuyachonga yawe vizuri, yapande thamani, ili angalau mtazamaji ajue process hizi zinavyokwenda, ili hata yeye na watu wa Tanzania wanapozungumzia masuala ya madini wajue kwamba ni process ndefu ambayo inahitaji uelewa na inahitaji utulivu. Maana mwingine ukimwambia madini anajua ni unachukua tu unaenda kuyauza kama maembe, lakini hii imeonekana ni process ndefu mpaka kuyapata hayo madini.
Hapana. Yeah, tukitoka hapa ni kampuni pekee kwanza inafanya uongezaji wa thamani. Baada ya kuzalisha hapa, tuna ofisi ya Arusha, tuna kiwanda cha kukata na kupolish yawe kwa ajili ya matumizi, kwa sababu haya madini yanatumika kwenye urembo. Kwa hiyo tukishafikisha kwenye hatua hiyo, sasa tunaenda kwenye biashara. Kwa hiyo kama mtakuja karibuni ofisini Arusha, mtaona nini ambacho tunafanya.
Mimi nikushukuru sana mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com.
Asante.
Umemsikia hapo mmiliki wa Ruby International Salim Alaudin Hasham, wengi wanamfahamu kama Salim Almasi. Amezungumza kiupana kabisa na kiutaalamu yapi ambayo anayafanya katika migodi hii, lakini pia utaratibu wote wa madini kupatikana mpaka kuingia sokoni, ugumu na urahisi, faida na hasara, changamoto zote amezizungumzia hapa. Ni jukumu lako wewe sasa kuona namna gani sasa unapozungumzia madini ni yapi unatakiwa kuyazungumza na si kuzungumza tu kiushabiki. Hilo ni jukumu la Ayo TV limekamilika. Mimi homeboy wako wakishua Machupa TZA nimefanya yangu ambayo yanapaswa kufanyika na nimekuwekea hapa kwenye YouTube ya Millard Ayo. Jukumu ni lako tu kutazama na kuendelea kutazama yale mengi ambayo tunakuwekea. Asante Ngachucho TZA kwa kuhakikisha umekaa nyuma ya kamera vyema kabisa kumpatia kilicho bora mtazamaji wetu. Asante na kwaheri kwa sasa. Chao.